Si rege ilisimama? Si rege ilikwama? Kwa sababu kuna Mungu mbinguni ya kwamba anaweza kusimamisha rege kwa hii dunia. Hii si nchi ya rege, hii ni nchi ya Mungu. Ama ni aje Ukambani? Ama ni aje watu wa Mumbuni? Ndio mimi nimekuja hapa mapema, nataka tukubaliane na nyinyi. Mwaka ujao, kabla hatujapanga kazi ingine, vile tulikuwa tumepanga ndani ya tunaweka bilioni 100 kwa housing, agroprocessing, value addition, manufacturing, ndio tupange hawa vijana wetu wa Kenya. Mimi nikisimama hapa, mimi ni mzazi na wengi ni wazazi. Ni kweli ama si kweli? Hawa vijana hawa si ni watoto wetu? Si tumewasomesha wengine? Mimi nauliza nyinyi wazazi, tusipopanga ajira ya hawa vijana, si watoto tu kwa mambo ya uhalifu na pombe na mambo, kabla hatujapanga kazi ingine yote, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira vijana. First priority. Hiyo ndio priority number 1. Kwa sababu mimi niliwaambia muwezi kuwa na ubinafsi kama viongozi ati kila tunapanga mamlaka na vyeo ya viongozi. Hatuoni ya kwamba Kenya hawa wanahangaika? Si tupange kwanza mambo ya hawa vijana jameni. Wewe mtu ya Mumbuni kuuliza, wewe ukiulizwa hata kama ile kitu ya muhimu saa hizi ni kupanga mamlaka na vyeo ya viongozi ama ni kupanga uchumi, tupatie hawa vijana kwanza ajira? Si tuwapatie hawa vijana kweli ajira kwanza, ama ni aje watu wa Mumbuni? Elewana? Na ndio mimi nasema hiyo ndio priority number 1. Watu wawache kutusumbua, wawache mambo ya vyeo na mamlaka ya viongozi. Kwanza tutatue mambo ya ajira. Tunakubaliana watu wa Mumbuni? La pili, sisi tunasema hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia ili hiyo biashara yako kidogo siku moja iwe biashara kubwa. Si ni kweli? 80%, 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, wanaitwa micro, ndio wanaendesha biashara 80%. Lakini hawa biashara wako na shida mingi, kama hawapigi tumbuliwa na mvua, kama ni askari, sio askari ni Shylock, kama sio Shylock ni fuli, ni CRB wameingizwa ndani na ndio mimi ninasema wako blacklisted kwa CRB ni watu milioni 14, wakiwemo watu wa Mumbuni hapa. Tukisema watu wako na wamekuwa blacklisted kwa CRB hapa Mumbuni, waweke mkono juu kwa hii mkutano. Si watu nusu ya hii mkutano wataweka mkono juu? Si watu dunia wako kwa CRB? Ndio mimi ninasema mwanyi biashara watu wa chini hapa bila ya kuulizwa security na kwa nini ndio inua biashara, tuwaondoe kwa CRB, tuwatoe na kwa mashailo mia biashara. Watu wa Mumbuni tunaelewana? Mimi tutawawekea pesa kwa kilimo. Mimi nimekuwa wa kilimo, tulikuwa ya mambo ya tuwapate na mbolea chini na broka na ili kila mtu ambaye mazao ya aweze kufika apate bei ya sawasawa, Na tukula kwa bei aweze kulia yake. Watu wa Mumbuni, tunaelewana? Na mimi hapa mambo tulikuwa tumepanga na Rais Uhuru kuwezekana kwa mambo ahadi na dawa ya lipa. Nasimama hapa ni ya Uhuru Kenyatta sababu Rais William Ruto deni. Tunaelewana watu wa Mumbuni? Na ndio mimi pia nimewauliza shindana na watu, mimi na kitendawili na wengine sema ati wanataka kwanza wabadilishe katiba, waongeze vyeo ya waongeze mamlaka ya viongozi, ati mambo hii ya uchumi ngojee. Mimi nimewaambia mambo ya mamlaka na vyeo na viongozi itangojea. Ya vijana. Badilishe uchumi, tupange biashara uchumi, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Nyinyi watu hapa Mumbuni ama uchumi kwanza? Ndio mimi nataka kujua kutoka kwenu. Mnasema priority ni katiba tubadilishe, tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, ama ni uchumi tubadilishe, tupate ajira ya hawa vijana? Tubadilishe uchumi kwanza. Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu, na tupange mambo ya biashara yenu, tuwatoe kwa CRB, pesa ya kuinua na mupate pesa ya kuzalisha chakula, tuondoe njaa. Mnasema tubadilishe uchumi. Hebu nione wala wanasema tubadilishe uchumi, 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 uchumi. Very good. Swali ya pili tu. Ndio. Sasa hii uchumi ya Kenya kwa miaka 50 tumeendesha model ya uchumi inaitwa trickle down. Inaweka kampuni inajulikana, watu wanajulikana, kampuni kubwa kubwa, ati nyinyi huku chini mungojee. Pengine siku moja ikafikia nyinyi hapa. Tumengojea kungojea ile inatoka juu, ama tupindike tuanze na huku chini safari hii. Tubadilishe. Tuanze na huku safari hii. Ama mnasemaje? Tuanze na chini. Tupange na huku chini. Mahali vijana hawa tuwapangie.